Yaani Madela kwenye digu nilidobulai. Yaani digu hidi kidogo nimejangamuka. Yaani wadiwadi imeija. Umdiba ulodogea Mwanjaa aligwana ni baoma.
Yaani unishindi mimi mwanangu Chiwesta. Yaani ninavyokuambia sasa hivi mimi nina furaha moyo wangu hapa mwamwele mwamwele.
Wedi ameguguda.
Yaani naamini kabisa kazi zetu sasa hivi zitakwenda mipagamiso ile ile. Eti Mwanjaa, Mwanjaa, Mwanjaa nani? Sisi hapa tumekulunzita wenyewe wakina Madiki.
Mimi nilikuwa muoga.
Mwanjaa, Mwanjaa nani?
Nilikuwa muoga mimi mwendio ili gundi la wizi mie nilikuwa nama gamadi ngeguba. Dubudu mimi aka. Kwanza mimi nilikuwa na mbija kila nabomona. Nijimona kidimani juzi nilikuwa na bua. Nimejibija gamali danguo dage ndo nimebua. Ananidedemeja yule mimi. Aliboguba na jugulu. Mwenzenu. Adabi mambo yadaenda duba dada. Ila wadiwadi. Hauna demaje ndugu yangu?
Mimi ndugu zanguni, wala sisemi maneno mengi. Sababu kama unavyojua, wanasema mtu akifa usisherehekee kwa sababu kile ni kifo, lakini sio kwa yule dada Mwanjaa.
Ndio.
Dada huyo alikuwa tishio hapa mtaani, kijijini, kijiji chote, sio kijiji hichi tu, vijiji vyote hapa yule dada alikuwa sio mtu mzuri.
Wanamjua yule.
Sio Sunguvuni, sio Mwapofu, sio Kibamba, sio Njepanda Kibamba.
Ndio.
Tuseme hii yetu hii yote mtaa wetu wote yote hii, yeye ndo kiboko.
Wewe.
Sio mtu ambaye anafanya, sio mtu wa masiara.
Sasa
Lakini kufa kwake kumekuwa ni neema sana. Kwanza kwa upande wetu na wanakijiji pia.
Amebulai.
Na wahenga wanasema ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga.
lazima ufe kwa upanga.
Kwa upanga.
Kwa ubanga lazima ujinjwe. We dhubudu. Yule mwaja vegobanga. Mimi ananiba amani kidogo daivi. Mambo dudabagamida dagwa mugide. Dada leo nabidi tukapige bokolo bagala. Mna demaje.
Basi ndio hivyo wanangu, tuzidi kupiga kazi. Kwa hiyo kashakufa yule kiunga kikubwa cha minazi, kesi tunaingia tunafahamu mambo yetu.
Mule ndo gama gwedu dena.